Tunakwenda moja kwa moja hadi Mombasa kama unavyomwona hapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko tayari. Anatueleza kwamba wafanyikazi katika sekta ya ubaharia mjini Mombasa wanalalamikia hofu ya ukosefu wa ajira kutokana na kile wanachosema ni kampuni wanazofanyia kazi kutafuta ajira za watu wa nje. Mtalaki, imekuwaje kuwaje? Kwani kitambo ilikuwa kazi hizo zinapewa katika utaratibu gani ambao ulikuwa unafuatiliwa ili kuweza kutoa kazi hizo, na sasa pengine ni kitu gani ambacho kimepelekea kwamba kazi hizo ziweze kupatiwana kwa kandarasi?
Naam, kitambo ilikuwa ni kwamba endapo mwajiri atakuwa anapenda kumwajiri Mkenya yoyote ama mtu yoyote ambaye katika sekta ile ambaye anaweza kuhitimu, basi ataweza kuajiriwa moja kwa moja kupitia ile kampuni. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko. Mabadiliko yenyewe ni kuhusiana na jinsi baadhi ya kampuni ambazo zipo katika biashara ya meli na ubaharia kwa ujumla, pamoja na wale ambao wanahusika kuweza kusafirisha mizigo kwa pamoja kutoka bandari ya Mombasa kuelekea miji mbalimbali humu nchini pamoja na ukanda wa Afrika ya Mashariki, ya kwamba sasa zipo kampuni ambazo zitakuwa hususan ni kuweza kuwashughulikia masuala ya wafanyikazi, na hilo ndio limekuwa swala tete hususan kwa waajiri chini ya muungano chama chao ambacho kipo na ofisi zao hapa katika kaunti ya Mombasa. Na muhimu zaidi ni kwamba sekta ya biashara za meli ni kubwa mno, imeweza kuajiri zaidi ya Wakenya 6,000 kwa sasa, kando na zile kazi zingine za rejareja ambazo hujitokeza, na Wakenya wengi maelfu pia hutegemea biashara za meli, na ndicho kitovu, ndio biashara ambayo tukija katika kaunti ya Mombasa inasaidia sana wakazi hapa kuweza kujipatia mkate, na wale ambao wanakuja kuja kuchukua mizigo yao basi hunufaika pakubwa. Lakini nipo na naibu katibu wa chama hicho ambaye ni Bwana Oponyo Wawire, nimlete kwa mahojiano. Mbona mnakuwa na wasiwasi kwamba endapo hizi kampuni ambazo zimekuja kuweza kushughulikia masuala ya wafanyikazi, mnaona kwamba haki zenu zimeweza kupunguzwa?
Ndiyo kawaida vile umesema, mimi majina yangu naitwa Oponyo Wawire, naibu katibu mkuu wa Kenya Shipping Clearing and Warehouse Workers Union. Sisi hofu yetu ni kwamba wengi wa wafanyikazi kulingana na akiba zao kama NSSF, NHIF, hao watu ambao wanapewa kandarasi kusimamia hao wafanyikazi, hao masuala hayaangaliwi. Sasa inakuwa kwamba mfanyikazi akitoka pale hana matumaini mengine kwa maisha yake. Halafu ikizidi unapata kwamba watu wanawekwa kwa muda mchache, unaenda kama miezi miwili, miezi mitatu, ajira imepotea, mtu mwingine analetwa. Sasa kama kazi bado iko, kwa nini huyu mtu atolewe aletwe mwingine? Cha pili, hawa watu ambao wamepewa kandarasi za kusimamia hao wafanyikazi, especially kama hapa kwa magala, huwa wanapanga mizigo, na hiyo mizigo kuna watu ambao ni wazee wa kongwe pale, wana utaalamu wa kupanga ile mizigo. Kabisa kwa mwaka 2012 tuliwahi kupoteza members wetu ambao ni wafanyikazi katika magala kwa kupitia kwa vifo, kwa sababu ya mtu ambaye alikuja pale hana ujuzi wa kupanga ile mizigo, mara vu ikaporomoka ikaua members wetu, ambapo sasa hiyo pia ni hatari.
Na pia labda mmeweza kuzungumza na baadhi ya hizi kampuni, wanasema nini?
Baadhi ya hizi kampuni wanasema kulingana na mfumo wa maisha na hali ya uchumi, wanajaribu kupunguza gharama ya uzalishaji, lakini sisi nasi kama chama hatutaki kwamba unapunguza gharama kuleta hasara kwa upande mwingine. Lazima tuwe pamoja, kila mmoja apate na tuwe sawa.
Labda nikija kwako, athari hizi huenda zikaathiri vipi labda masuala ya uendeshaji biashara na pia uchumi ambao ndio wengi sasa wanautegemea? Na pia rais anasema kwamba katika biashara hii ya biashara za meli ni biashara ambayo labda itaweza kuajiri Wakenya wengi katika siku zijazo.
Kwa majina ni Tabu Okelo Membe, branch secretary wa Kenya Shipping Clearing and Warehouse. Asante sana. Tuna shida kubwa hizi precarious jobs zile ambazo ni short term. Vile mwenzangu amesema, NSSF haikatwi, Hospital Insurance Fund haikatwi. Alafu now also on the side of the government, serikali imeleta SGR. SGR imeua sasa wafanyikazi wetu kabisa.
Lakini kwa hili tatizo lenu leo mnalosema kwamba inakuwa ni hofu, wengine wanafutwa kazi, itakwenda kuathiri vipi labda kukua kwa uchumi wa biashara za meli?
Biashara ya meli Haitaathiri upande wa biashara ya meli, upande wetu hasa kwa ofisi, we are losing members. Sasa chama chetu huenda mbele hapo kikafifia kikafa, kwa maana sasa mtu 3 months tena unaambiwa no, nenda, alafu utakuja baadaye, alafu wanaweka, lakini kazi ni ile ile na imejaa vile vile, imejaa vile vile, na wafanyikazi wetu ndio wanapunguzwa, ndio wanafukuzwa.
Na suluhu labda mkijaribu kutatua ni mnapendekeza nini?
Tunapendekeza vile tumekuja namna hii, yule employer, wale employers wale wasikize, kama hata ni outsourcing company also to listen to our cry. We are crying very much, kwa maana vile tunavyokuja hivi, we thank you very much watu wa media kukuja hapa, na hivi ndio the first awake tuna waweka on awake wale employers in a way they are behaving, kwa maana principal employers wanajificha mahali, wanatuma nani, wanatuma outsourcing. Huyo ndio directive inatoka kwa principal employer na outsourcing company, huyo madirectors ndio wanaanza kuleta nini, kuleta mabadiliko ambayo haambatani na chama, haambatani na katiba ya chama, na even agreement they don't even honor. Na to add on that now, serikali ina general order ambayo imeweka, haikujumuisha, it did not include hii hard sector, watu wa kubeba au wa kubeba magunia. Sisi ndio tuna mkataba wa kuguide them, but they don't follow. This employer, these outsourcing companies, they don't even honor, they don't even follow. That's the problem.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni lalama hizo kutoka kwa baadhi ya wanachama, na muhimu zaidi ni kwamba sekta hii, mzigo unapofika kwenye bandari ya Mombasa, hususan unapopakuliwa na kuelekea katika sehemu mbalimbali, zipo bohari ambazo zipo na wafanyikazi wale ndio wanazidi kulalamikiwa na wakisema kwamba matakwa yao hayawezi hayajashughulikiwa kikamilifu, pamoja na kwamba haki zao wanasema za kikatiba pia zimeweza kuhujumiwa, na pia ile motisha ya kuweza kufanya kazi umeshuka kidogo kutokana na kwamba hizi tofauti. Lakini kulingana na upande wa kampuni ambazo zinadaiwa kutekeleza sheria hiyo ama mfumo huo, ni kwamba wanaona kwamba wanasema ndio njia nzuri, wameweza kuona kwamba wanaweza kutekeleza matakwa yao, wanaona kwamba yatakwenda kuboresha utendakazi wao upande wa kampuni, na lakini jinsi wanachama wanavyosema kwamba hiyo ni kinyume na kile ambacho kinatarajiwa kufanyika katika taifa la Kenya, hususan kwa wafanyikazi ambao wamekuwa wakiendesha shughuli zao katika biashara za meli.